Jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Baada ya kufanya kubwa ulimwengu mzima, sasa ameingia mahali hapa makao makuu. Hayo yote ni mapokezi ya mtumishi wa Bwana baada ya kufanya kazi kubwa, sasa amefika makao makuu. Ni mapokezi ya mtumishi wa Bwana baada ya kufanya kazi kubwa Uingereza, Marekani, Msumbiji, sasa fika makao makuu. Haya yote ni mapokezi ya kumpokea mtumishi wa Bwana baada ya kazi kubwa ambayo ameifanya ulimwengu mzima, Uingereza, Marekani, Msumbiji, tayari amefika mahali hapa mapokezi. Haya yote ni mapokezi, haya yote ni mapokezi. Ni watendakazi wa makao makuu wamempokea mtumishi wa Bwana baada ya kufanya kazi kubwa sana ulimwengu mzima, kama ahadi Yesu aliyosema, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Kazi ni kubwa ambayo imefanyika Uingereza, Marekani, Msumbiji.
Amen. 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 Haya. Piga makofi na vigelegele. Ndio. Hayawi hatimaye yamekuwa. Baba amerudi nyumbani. Baba huyo baba. Mama, mama. Mwana, mwana. Amen. Asante. Ndio. Sasa tushushe viti chini tuonekane tuko kimataifa hapa. Nazungumza na ulimwengu kutokea hapa. Ninayo furaha.
Tena kurudi Kota kuwakuta bado mkiwa na furaha. Nimeondoka miezi karibu minne au mitatu, karibu minne. Mpendwa mtazamaji unayetazama, minne siko hapa, niko porini kutafuta roho moja, niko kuwinda. Muwindaji lazima atoke kwenye mji aende mbali ili kutafuta mawindo. Mawindo ya watu waliokoka ni roho za watu. Kwa hiyo nimewaacha muda mrefu, hawajawaiba, hawajawapikia pilau, hawajawapa ng'ombe, maziwa, ahadi za kuwajengea nyumba, kusema mchungaji ametorokea Marekani, bado mko imara. Leo hii unayenitazama, watu hao wanamjua baba yao. Kondoo waisikia sauti ya mchungaji wao. Kwa hiyo hata nikiondoka mwaka, wewe unayetaka kuwaiba uwezi. Hata ukiwajengea kanisa mlangoni utaweza. Watalipita hapo na utaona wana sauti, wanaijua sauti ya baba yao. Kwa hiyo hii kufundishe kwamba hata ukimwambia mchungaji aende mbali haitakusaidia wewe unayebaki hapa. Ukishindwa kupigana na mimi, ungana na mimi tufanye kazi ya Bwana. Sasa wanangu, niwashukuru sana kwa kuendelea kuniombea, kufanya kazi wote kama timu. Ukiona mafanikio ujue wako watu nyuma, sio tu askofu peke yake, kuna jeshi nyuma, na jeshi lenyewe ndio nyinyi. Tumetoka hapa tukaanza safari ya vijijini. Kanisa letu la kimataifa linahubiri vijijini, mijini na kimataifa. Tumeanzia wapi pale? Hapana, Ilemela ama kijiji gani? Hapana, Kyamyorwa ni kijiji cha pili. Kijiji cha kwanza kabisa Bukoba pale na Mela, sio na Mela, Ilemela, Ruranda? Hapana, sio Ruranda, Ilemela. Tumeanza Ilemela kwa mchungaji yule aliyekuwa Kyaka, alihamia pale. Tukatoka pale tukaenda Kyamyorwa kwa mchungaji wetu pale Chato, Kyamyorwa. Tukatoka pale tukaenda Chato. Tukaenda Chato, tukaenda Biharamulo. Kote vijijini tunahubiri Injili.
Amen.
Tukaenda Mganza.
Ndio.
Amina.
Amen.
Hiyo Chato, hiyo Mganza.
Ndio.
Tukatoka pale tukajielekeza Geita.
Amen.
Mjini kwa askofu wetu wa Geita Shukuru. Pale tukahubiri Injili, tukatoka moja kwa moja kwenda Mwanza. Mwanza tukahubiri Injili, tukafungua kanisa letu.
Amen.
Tukafungua kanisa letu pale kwa kishindo na tumeacha kanisa linaendelea vizuri sana. Na Baba Askofu Obedi anafanya vizuri kwa contain wale watu na kuwalinda vizuri.
Amen.
Tukatoka pale tukaenda Shinyanga kwa Baba Askofu wa Shinyanga.
Ndio.
Kanisa letu Mwanza liko Kishiri, la Shinyanga liko Veta, karibu na Veta. Tukahubiri pale Injili usiku wa manane. Mtu aliyeokoka pale ni mmoja, namkumbuka, kijana aliyeacha dhehebu lake, akasema alikuwa anafundisha watu kucheza, anachukua ma style kutoka kwa kina Diamond na wanamuziki, anawaletea wanakwaya kanisani, kwenye kanisa lake la zamani. Anaitwa Frank. Alipogundua kweli akaachana na hilo kanisa.
Ndio.
Sasa akasema nataka niwafundishe watu neno la Mungu la kwenda mbele. Na moja kwa moja akaanza kuchukua masomo mapya, kiriba kipya, imani mpya. Akajifunza upya. Saizi ni mtumishi mzuri sana pale Shinyanga. Tukatoka Shinyanga tukaenda Nzega. Nzega tukahubiri pale. Saizi Nzega kanisa lake liko vizuri pale kwa Ezekia Robert, na anaendelea vizuri sana. Tukatoka pale tukaenda Igunga. Igunga tukahubiri pale na kanisa liko safi, mchungaji kiwanja tayari. Kanisa letu lipo karibu na dampo.
Kanisa la Nzega lipo karibu na uwanja wa ndege. Baada ya pale tukajielekeza Dar es Salaam. Tukahubiri Injili, kanisa letu lipo Kunduchi. Si Kunduchi Beach, ni Kunduchi kwa maana kwamba unaenda kwenda kama unaenda Tegeta, alafu unashuka kituo cha JKT, ukiuliza maeneo hayo utatupata bila shaka. Baada ya kufanya mkutano pale wa siku mbili, tukaelekea Uingereza. Tukafanya mkutano wa wiki. Tukarudi, tukaenda Marekani, tukakaa mwezi mzima. Na nafikiri ni miezi miwili. Tukatoka huko tukaenda Msumbiji. Tumetoka tu hapa tuna wiki moja. Watu wa Msumbiji mnaelewa vizuri. Tumetoka Msumbiji sasa tukapita Dodoma. Dodoma ni mkoa, kwa hiyo una wilaya mbalimbali. Tukapita wilaya mojawapo inaitwa Bai. Kanisa letu liko wapi pale? Mbuyuni. Nyinyi kumbe muangalia yale masomo. Tukapita pale Bai tukahubiri na watumishi walikuwa pale, wachungaji mbalimbali wa kwetu. Baada ya pale tukaenda Chikuyu, Singida. Chikuyu mjaimisha, lakini itakuja baadaye. Tulihubiri Chikuyu pia Singida. Na hatimaye tumeingia sasa Karagwe. Hiyo ndio historia ya mwaka mzima. Tunatafuta roho, atupoi, malizia, atupoi. Amen. Sasa tuko Karagwe makao makuu kwa maandalizi ya kongamano kubwa la kimataifa ambalo litaanza siku chache tu zijazo. Endelea kuangalia Harvest TV, Robert TV, utapata update. Kama tarehe itabaki tarehe 8 au itarudishwa nyuma au itasogezwa mbele, lakini ni mwezi, ni season ile ile ya mavuno, zitabadilika tarehe tu. Lakini endelea kuangalia Robert TV ama Harvest, utapata tarehe rasmi. Katika ibada inayofuata hapa muda mfupi nitakutangazia tarehe hiyo husika. Kwa hiyo furaha yangu ni kuona kama kanisa la Kanaani duniani tunamtumikia Bwana. Kila tulikokwenda Yesu amejidhihirisha kwa maneno machache tu, Mungu amefanya makubwa. Asubuhi ya leo nilikuwa naongea na mtumishi kutoka Kentucky. Anasema, Baskofu, mimi nashangaa kwa kazi unayoifanya. Sielewi. Najiuliza mara kwa mara, lakini nayo furaha sana napoona unafanya kazi hii. Mungu amekupa karama na kipaji ambacho sijawahi kuona. Unazungumza maneno kama unacheza, lakini matokeo yanakuwa makubwa sana. Anasema sioni unafoka, sioni unarukaruka, sioni unapambana. Unazungumza kama unacheza tu, lakini neno unalisikia linakuingia. Ukienda kwenye miujiza usipime. Mimi natamani kuwa kama wewe, nifanyeje? Nikamwambia kanisa tunaifungua Kentucky muda si mrefu. Kentucky ni state iliyoko Amerika. Amina. Ni kituo kinachofuata baada ya Dayton, Indiana. Sasa tunaelekea Kentucky. Kanaani hiyo Kentucky. Kwa hiyo anaona tunamshukuru Mungu kwamba nina support ya watu ambao ni nyinyi hapa. Miaka nenda, miaka rudi, amtikisiki, amuyumbi wala mlegei. Miezi yote niliyoacha ingekuwa sio kanisa imara, mngeshaporomoka wote. Dar es Salaam na waacha mara chungu mzima, lakini bado kanisa linazidi kuongezeka. Watumishi wa maaskofu huko vijijini, mikoani, mpaka wachungaji vijijini, kila mtu anauwasha moto. Kila mchungaji anayemuona kwenye Facebook, moto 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 moto, sema moto. Tumekiwasha. Na kwenye kongamano tutakiwasha pia. Sasa mpendwa mtazamaji wa TV ama Robert TV, tunasikika huko Malawi, Bujumbura, Kampala, Mtundwe. Tunasikika Amerika, Norway, Australia, Sweden. Mwaka huu tunapomaliza kongamano, ratiba ya mwaka ujao ni Melbourne, Victoria, Australia. Tunakwenda kufungua kanisa letu tena pale. Maandalizi yote yameshakuwa tayari, nauli zimeshakuwa tayari. Ni swala dogo tu la kuswitch na kuelekea huko. Baada ya pale, mnakumbuka tunakwenda South Africa. Amina. Mwezi wa 9 tutakuwa sasa South Africa. Niwashukuru sana watu wa South Africa kwa kazi mnayoifanya pia. Amina. Kwa hiyo kanisa letu sio la kukaa, ni la kutembea. Kutoka Misri tunaenda Kanaani. Wale Waisraeli hawakukaa popote mpaka walipofika Kanaani. Na sisi hatukai, hatulegei. Tunaendelea kusafiri jangwani. Mshike jirani yako mwambie endelea kusafiri jangwani. Niwashukuru bwana kwaya kwa pambio hii ya Hatupoi. Umeimba vizuri sana kina Sesi wenzake na timu yake. Lakini pia na ule wimbo wa Nitume, safi sana, ni kauli mbiu nzuri sana za utumishi. Ukiusikia ule unakuencourage kusonga mbele. Kazi ya nyimbo ilikuwa ni kumtia mtu moyo. Ndio maana Yesu akasema farijianeni kwa tenzi, nyimbo na tenzi za rohoni. Ukiwa vitani wanajeshi wanaimba Idi Amini anainama, anainuka, anaona haya huyo. Zile nyimbo zile zinaleta hamasa. Sasa ndio Mungu alisema tufarijiane kwa kutiana moyo. Kanisa la kwanza lilikuwa vitani, alikuwa linasukasuka kwenye masaluni. Alikuwa kuona mtu anaenda saluni kusukasuka manywele, kuweka angel face, kuweka lipstick. Watu walikuwa muda wote wanakufa.
Ndio.
Wewe walikuwa wanahitaji mtu wa kuwafariji kwa nyimbo wakiwa kwenye mazingira mazito. Paulo na Sila waliimba. Gereza likafanya nini? Lakini leo kanisa limepoa kabisa, kwa watu kukata viuno kwenye kanisa. Kanisa limegeuzwa kuwa kama ukumbi wa dance wa kiroho. Watu wanacheza utafikiri wako sijui wapi. Staili za ajabu kabisa kutoka kwa adui. Wanaweka mawigi na mikorogo, vitu vya shetani wameviingiza kwenye nyumba ya Mungu. Alafu wachungaji wanavitetea, hakuna mtu akukemea. Inaonekana kama ni kitu cha kawaida. Sio kawaida. Mtu aliyeokoka anabadilishwa nia yake. Biblia inasema katika Warumi 13, mgeuzwe nia zenu. Nia ikigeuka utaweka wigi. Nia ikigeuka utafanya dhambi. Nia ikigeuka utaenda kabisa kwenye mambo ya mipira na makarata na vitu vingine. Utakuwa unawaza Yesu anarudi. Kama hivi unasikia nchi yetu ilipata msukosuko wa maandamano, kila mtu alijua vizuri kwamba kifo ni nini. Amina. Kila mtu ilikuwa ni somo tu la Tanzania tuelewe, sio kwamba wakati wote kunakuwa na amani. Kuna nyakati mbaya zitakuja huko baadaye. Kwa mfano kama ule, kila mtu ajiweke tayari. Amina. Kwa hiyo sasa tumerudi hapa kama base ya makao makuu kupanga mikakati ya mwaka ujao. Amina. Amina. Kwa hiyo kwa kuwa tunasubiria kongamano lije hapa, wakati wote maelfu ya watu wataanza kuelekea huku. Ni wasii kama mnatazama, mtume ada zenu mapema. Usiangalie maandamano nini, wewe tuma ada yako, sisi tunaendelea mbele. Kwa hiyo tutakuwa na mfungo, nitangazia hapo hapo. Kuanzia Jumatatu kesho tunafunga masaa 12.
Sawa. Amen.
Jumanne 12.
Amen.
Jumatano 12. Alhamisi
12.
12.
Ndio.
Amina. Alhamisi 12 leo tunafululiza. Tunakwenda 24 sasa. Amina. Kwa hiyo Alhamisi hatuli.
Sawa.
Amina. Au tunakula siku mchana nafikiri. Tunafungulia. Kwa hiyo okay sawa. Ni Ijumaa tunakula Alhamisi sawa. Ila Alhamisi jioni hatuli. Tunakwenda hivyo mpaka Ijumaa saa 9 usiku, saa 8 ndio tunafungulia. Kwa hiyo tunapiga 1 2 3 alafu kavu.
Sawa.
Amina.
Amen.
Shika jirani yako, tunapiga 1 2 3 alafu kavu. Amina. Kwa hiyo tutakwenda hivyo pale ambapo kutakuwa na makosa tutaendelea kurekebisha hapo mbele. Endelea kuangalia Robert TV, Harvest TV. Amina, amina. Mnayo furaha?
Ipo. Furaha ipo. Jamani, hii ni Kanani Karagwe, makao makuu. Anayesema nanyi ni Bishop Robert. Na sasa muda mfupi tutakwenda kukuombea hapa. Naona mapepo yameanza kudondoka huko. Watu wameanza kuhangaika kushoto kulia. Yesu yuko mahali hapa. Wale wote wagonjwa tuwasogeze madhabahuni, muda si mrefu ibada itaanza. Tuwape huduma ya kwanza, maombi yanaendelea leo na kuja kukuombea. Usikose semina hii, ndio kilele cha utumishi wote cha mwaka mzima. Amina. Basi kwa sasa tunaenda kwenye utaratibu wetu wa ibada. Wewe unayetazama Harvest saa 7 kamili uwe tayari, tutakuwa live. Tunakuwa live kila Jumapili saa 7 na live Alhamisi saa 10:30. Hapana kukosa kama unataka ibada live. Baada ya kuyasema haya, kabla sijawaaga, kuna mtu ana neno. Kiongozi yuko wapi? Una neno hapa? Hapo ndio pale pa kusemea. Huko hatuendi tena kukaribisha kwenye ibada. Sogea hapa. Hapo hapo ulipo tu wakupe mic. Kamera zitakutazama huko. Geukia, wewe tulia hapo ulipo. Ziko kamera nyingi hapo.
Basi mimi ninasimama mahali hapa kama mtendakazi, kama kiongozi wa kanisa. Baada ya baba kusafiri kwenda nchi za nje, amefanya kazi kubwa sana. Marekani ameenda, Uingereza ameenda, Msumbiji ameenda. Sasa sisi kama watoto tukaona kwamba anapofika hapa basi tutafute maji ya kunywa. Ni kidogo lakini kina upendo ndani yake. Naomba baba na mama mkipokee.
Haya, kilete hapa.
Watendakazi, piga makofi bwana, usiangushe bwana nyinyi.
Amen.
Naomba baba kipokee.
Lete hapa. Unaona? Dunia itazame. Humu sio magazeti, kuna hela. Ngoja nizitoe kabisa. Hizi ni hela. Sasa hizi sio za kuweka mafuta. Hii sasa kwa kuwa nimeshafika na hela hii nakunywa supu.
Amen.
Haya, mke wangu yuko wapi?
Makofi kwa Bwana Yesu, makofi watendakazi. Asante. Asante.
Basi kwa machache haya niwatakie ibada njema. Bye bye.
Watendakazi, twende kwenye